Hii siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 2024, katika kijiji cha Kusaka kilicho katika kata ya Bwanga, kuna mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 46, kwa jina lake anaitwa Mpanduji Misigwa, ambaye alijijeruhi na alifariki baadaye wakati anapatiwa matibabu. Kwa hiyo jeshi la polisi limepokea taarifa hiyo na tunaendelea na uchunguzi kujua chanzo cha huyo bwana kujijeruhi na kujiua ni nini. Taarifa za awali wanasema ni ugomvi wa kifamilia, lakini ugomvi wa kifamilia una mambo mengi. Kwa hiyo ni pale ambapo jalada la uchunguzi litakapokamilika ndio tutajua hasa chanzo cha kifo chake ni nini. Tulipata taarifa baada ya kujijeruhi, wakati wanampeleka hospitali walimpatia PF3 kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo baada ya kufariki, taarifa zililetwa sasa kwamba yule majeruhi amefariki, kwamba alikuwa anajaribu kujiua. Kikubwa ni kwamba wananchi, labda inawezekana ikawa ni msongo wa mawazo, labda wivu wa kimapenzi, chochote ambacho kinamfanyisha mtu amue kujiua. Sababu tuna matukio ya aina hiyo, kujiua, kujinyonga, kama huyo naye labda kujijeruhi, yani mtu yoyote ambaye anaamua kujiua, kwamba hiyo tabia ni mbaya na inaonekana kabisa huyo mtu hakulelewa katika maadili, hamjui Mungu, kwa sababu kwa mtu ambaye anamjua Mungu akipata matatizo ataenda kanisani, ataenda msikitini, ataombewa, au ataenda kwa watu wazima wamshauri, kuliko kuamua kuchukua maamuzi kama hayo ambayo mwisho siku inakuwa ni jinai. Kama utanusurika, tutakufikisha mahakamani kwa kutaka kujaribu kujiua au kutaka kujiua. Kwa hiyo nawasihi wananchi wanapomuona mtu mwenye msongo wa mawazo uliopitiliza, wajaribu kumweka karibu ili kujua tatizo lake, tumsaidie pamoja kama jamii ili tuweze kupunguza matukio kama haya. Kana baada ya kunywa sumu, familia wakaamua kuficha hiyo taarifa. Kwa hiyo jeshi la polisi hiyo taarifa ya awali hatukuwahi kuipata.